Na katika hatua nyingine, hali ya visiwa vya Zanzibar inaendelea kuwa shwari huku wananchi wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Mwandishi wetu tena Kulthum Mwali anatuletea taarifa zaidi.
Kusema kweli, asubuhi ya leo tumeamka vizuri kabisa na wananchi wakiendelea na shughuli zao mbalimbali, hali kadhalika na shughuli mbalimbali zikiendelea kama za kibiashara, na wengi wao wengine wakienda maofisini kama kawaida, huko shwari kwa ujumla. Lakini majira ya saa 4 kulikuwa kuna mkutano awa jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi CUF walikuwa na mkutano wao na waandishi wa habari, na kikubwa ambacho walikuweza kukizungumza kwamba wamewataka tu wafuasi wao wa chama cha wananchi CUF kwa ujumla kisiwani Zanzibar kuendelea kuwa watulivu na kuendelea kuimarisha amani ndani ya nchi, wakati huu viongozi wakiendelea kujadiliana ama wamo katika mazungumzo ya kidiplomasia juu ya kutatua suala hili kwa ujumla ili liweze kupata mwafaka ambao utaweza kuleta tija kwa wananchi wote wa Zanzibar. Ni suala ambalo ameendelea kulisisitiza huyu katibu mtendaji wa UVCAF Mahmoud Ali Mahinda, na pia ametoa wito pia kwa Watanzania wote pia kuendelea kuwa na subira wakati suala hili linaendelea kujadiliwa ili liweze kupatiwa ufumbuzi wake. Zanzibar ni shwari, ni kusema kweli ni shwari. Na jana tuliweza kuzungumza na kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Hamdan Omar Makame, aliendelea kulisisitiza suala hili. Alisema jeshi la polisi pamoja na jeshi la wananchi wanaendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa raia. Na kusema kweli, jana tulisikia kwamba kutakuwepo na tetesi kwamba wananchi wa CUF watafanya maandamano hii leo, lakini kusema kweli hizo tetesi sio sahihi. Mpaka dakika hii ninapozungumza hakuna maandamano, hakuna chochote, hakuna vurugu, hakuna chochote, na watu wote wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Hivi sasa hivi nazungumza, niko katika eneo la Darajani ambalo lilikuwa limesita kwa muda katika kipindi cha uchaguzi, lakini leo watu hapa Darajani wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wanafunzi wameanza kwenda mashuleni, na hasa ukizingatia leo wanafunzi wa darasa huko wa sekondari wanaendelea na mitihani yao. Kwa hiyo kusema kweli hakuna kitu chochote kibaya, shughuli zinaendelea kama kawaida na hali ya utulivu iko kama kawaida. Hakuna kitu chochote kile cha vurugu, fujo ama uvunjifu wa amani, hamna mpaka dakika hii.